Ya mwaka wa fedha 2015 na 16 kusomwa bungeni, huku serikali ikitangaza kuongeza tozo kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa. Watanzania wamekuja juu na kuwaomba wabunge kupambana ili kuhakikisha hawapitishi nyongeza hiyo itakayozidisha ugumu wa maisha. Serikali imetangaza nyongeza ya tozo kwa shilingi 50 kwa aina zote tatu za mafuta, lengo likiwa ni kuongeza mapato ya ndani na kupunguza utegemezi mkubwa wa kibajeti, huku kwa mwaka huu wakisamehe kuongeza kodi kwenye vinywaji na bidhaa za tumbaku kama ilivyozoelewa awali. Mwandishi wetu anakuja na taarifa kamili.
Napendekeza kuongeza tozo ya mafuta petroli kwa viwango vifuatavyo. Mafuta ya diesel kutoka shilingi 50 kwa lita hadi shilingi 100 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 50. Mafuta petroli kutoka shilingi 50 hadi shilingi 100 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 50 kwa lita. Mafuta ya taa kutoka shilingi 50 kwa lita hadi shilingi 150 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 100 kwa lita, ili kuondoa uwezekano wa uchakachuaji wa mafuta.
Kauli ya Waziri wa Fedha Saada Mkuya Salum inaonekana kuwachoma Watanzania wengi ambao sasa wanaanza kuhisi watakumbana na maumivu makubwa zaidi iwapo tozo hii itasalia kama ilivyo. Baada ya bajeti ya mwaka 2015-2014 kuwasilishwa mjini Dodoma hapo jana na Waziri wa Fedha Saada Mkuya, wananchi wamepokea kwa maoni tofauti, hasa katika kipengele cha upandaji wa kodi za mafuta.
Inapopanda kodi ya mafuta hasa diesel na petrol, itapelekea gharama kupanda kwa wananchi wa hali ya chini. Vyakula vitapanda, bidhaa mbalimbali zitapanda, hasa na mafuta ya taa. Kwa vijijini, wananchi wengi watapata shida kubwa sana. Tuombe basi wabunge wote waombe serikali ipitie upya tozo hii isipande.
Serikali tuangalie na sisi wananchi tuko kwa hali ya chini, naona bajeti hii kama yani tufanye kama warekebishe vizuri zaidi.
Natuumiza sana kutokana na kwamba yani mafuta yako juu, afu kazi yenyewe hamna, unaona bana, alafu sisi tunafanya mazingira ya kazi magumu sana, unaona bana, upatikanaji wa hela yenyewe mgumu.
Mafuta yangeshuka kidogo ili na mwananchi wa hali ya chini kidogo, hiyo ni afadhali katika matumizi, ukizingatia kwanza swala la gharama. Gharama sasa hivi ni kila kitu, yani kiko juu.
Kuongezwa kwa tozo kunaifanya Azam TV kufika ofisi ya Umoja wa Waagizaji wa Mafuta kwa Pamoja PIC na kukutana na mkurugenzi Michael Mjinja anayesema uamuzi huo ni mzuri kwa maendeleo ya nchi.
Nafikiri lazima tukubali kwamba nishati ya umeme ikiwepo katika maeneo mengi inawezesha maisha kuwa mazuri. Sehemu yote ambapo umeme umekuwepo, kwa kweli maisha yamekuwa ni mazuri. Kwa mimi, kwa upande wangu, ninaamini kabisa kwamba ongezeko hili katika bei ya mafuta likienda kusaidia kuwepo kwa miradi ya umeme vijijini, nafikiri ni jambo jema. Bado mimi naona ni imani kwamba kweli itakuwa imethibiti, kwa sababu sasa hakutakuwa na incentive yoyote ya mtu kuchakachua mafuta ya diesel kutokana na mafuta ya taa, kwa sababu kodi yake ni ya juu zaidi kuliko mafuta ya diesel.
Jiji la Dar es Salaam ni moja ya mikoa inayotumia zaidi mkaa, ambapo hatua ya kuongezwa kwa tozo kunaweza kuchangia ongezeko la matumizi ya mkaa.
Biashara inategemea, kama msimu wa mvua ndo biashara zinakuwa ipo kidogo, inakuwa ipo, lakini kama hivi jua hivi sometime biashara inakuwa hamna. Watu wengi wanatumia nini? Wanatumia mkaa. Kwa hiyo huwezi ukatumia mafuta kama mtu maharage, huwezi ukatumia mafuta ukapikia maharage, hamna, lazima mkaa.
Bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imesomwa siku ya Alhamisi, ambapo Tanzania kwa mwaka wa fedha wa 2015-2016 ni jumla ya trilioni 22.4, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13.2. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.